Zangu, miaka 40 sio miaka michache na wala sio mingi. Ni maombi yangu muendelee kujua kwamba Mungu aliyewaunganisha miaka 40 iliyopita, Yesu aliyewaunganisha miaka 40 iliyopita hajazeeka. Na ndiyo maana mwandishi wa Ibrania anasema ni yeye yule 40 years ago, leo, lakini hata kwa miaka 40 ijayo ni yeye yule. Maana yake nini? Tuendelee kumtegemea sana huyu Yesu. Leo tumepata viongozi wa kiroho, baba askofu anakwenda kumshukuru Mungu. Mimi na wewe je? Hili ni somo baba askofu na mama askofu mmetupa kwamba tunahitaji kumshukuru Mungu katika maisha yetu yote. Wako watu wanapona magonjwa yao na wanashindwa kumwinulia Mungu sifa na utukufu, bali wanainua sifa ya hospitali na daktari. Nimepona kwa sababu ya daktari fulani. Mweke Mungu awe mstari wa mbele. Leo wakati nasikiliza kwaya hapa, nilikuwa navutwa sana. Unaweza ukaona waimbaji ambao Yesu yuko ndani yao. Unaweza ukawaona waimbaji ambao wanakuja kwa ajili ya kuburudisha. Utaona waimbaji ambao wanakuja kumhubiri Yesu. Waimbaji, ninawasihi kama mwimbaji mwenzenu, kamwe kazi yenu hii ya uimbaji isije ikawafanya mkamsahau Yesu mnayemtumikia. Manake ukimtumikia Yesu lazima kuwe na faida. Na huyu Yesu ni yeye yule ambaye aliwawezesha hao wengine wote ambao walimfuata kwa uhakika, akawabadilisha maisha yao. Ni yeye yule ambaye miaka 40 iliyopita aliwaunganisha hawa vijana waliokaa pale waliopendeza.
Ndoa sio kitu chepesi, lakini ndoa pamoja na Mungu ni kitu chepesi sana, kwa sababu kweli kama binadamu ambao sio malaika huwa tunapitia changamoto nyingi, lakini pamoja na Mungu tunaweza kuzipita hizo changamoto na maisha yakasonga mbele tukaendelea. Tumepita kwenye milima ya magonjwa, ya wakati mwingine kutokuelewana, lakini tumeshuka kwenye mabonde ya kutuleta kwenye amani, furaha, mshikamano, kusameheana na kusahau, mpaka tumefikia siku ya leo kwa neema ya Bwana. Kwa sababu hiyo, ninawaasa hata wengine kwamba jambo hili ni jepesi wakimtegemea Mungu, ni jepesi wakitembea na Mungu, ni jepesi pale ambapo baba atajua mipaka yake na wajibu wake kwa mke wake, na mama atajua wajibu wake na mipaka yake kwa mume wake, ndoa inaweza ikadumu. Na hili ninawatia moyo sana.